Kwingineko, polisi mjini Migori wamenasa bangi yenye thamani ya shilingi milioni 1 iliyokuwa imefichwa kwenye magunia ya omena katika mtaa wa mabanda wa Oruba nje ya mji wa Migori na kufanikiwa kumkamata mshukiwa mmoja. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Migori Francis Nguli, wananchi walipiga ripoti kwa maafisa wa polisi kuhusu mtuhumiwa aliyekuwa ameficha bangi hiyo kwenye magunia matano yaliyopangwa pamoja na magunia ya omena ili kuhadaa maafisa wa polisi. Kwa mujibu wa mkuu huyo wa polisi, amesema polisi walimkamata mshukiwa wa miaka 32 ambaye sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Migori akisubiri kufikishwa mahakamani. Aidha, amewapongeza wananchi kwa ushirikiano wao na asasi za usalama kuhakikisha wanaungana pamoja kupambana na ulanguzi wa dawa za kulevya.
Issues of making our children not to be in peace at home, misusing them on these narcotic drugs, on illicit brew, on anything that is against the law. The officers are very much alert. And remember, we are working as a multi-agency team to ensure that we eradicate anything that is passing in our county. Our county, Migori, must be safe and safe for our children through that long holiday. Some of them are also using the issues of committing a natural act against nature to those children. The popular name I know, like sodomy and other related offenses and the Sexual Offences Act, and also Children's Act. We shall deal with those people accordingly, according to the law, and all those people, perpetrators, we shall make sure that we bring them before the court and they will be dealt according to the law.
Na idara ya upelelezi.